Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni tarehe 10 Idi Mosi, nipo hapa Tanzanite Hall ambapo shughuli ya upimaji afya, shughuli ya upimaji uzito kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbia Hatuogopi soon inaenda kufanyika, ambapo kwa namna moja ama nyingine utaweza kuja kushuhudia mabondia kama Twaha Kiduku akipima afya na uzito dhidi ya mpinzani wake Sin kutokea kule India, na vile vile kama mpinzani Mada Maugo na dhidi ya Karim Mandonga, huku dabi ikiwa kati ya Manzese na Mabibo, nikimaanisha Manzese kutokea kule ni Habibu Pengo ambaye amekita kambi huku Morogoro, na dhidi ya Ramadhan Shauri ambaye ni kutokea Morogoro, kutokea kule Mabibo. Mimi naitwa Hamari Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, ambatana nasi tuweze kukujuza yote ambayo yatajiri kutokea hapa Tanzanite Hall katika shughuli ya upimaji uzito na afya. Usiondoke. Wako unamwambia nini?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia uzima na afya njema. Pili, nipende kushukuru mashabiki zangu hapa Morogoro kama wote, mimi Morogoro nyumbani. Nachotaka kuahidi mashabiki zangu, naambia kesho wawahi Tanzanite waje washuhudie burudani, au kwa wale ambao watu wafanikiwa kuja Tanzanite waweze kuangalia kwenye kingamuzi cha kupitia Azam TV. Bwana, sina maneno mengi sana. Mimi huyu bondia ni bondia mchanga sana kwangu. Mimi sina tala kumuongelea zaidi zaidi, ninachosema mimi nakuja kucheza sparring tu yani. Mimi mechi naenda kucheza Ulaya blaza, mwenyewe unaelewa.
Pengine ni mdogo, anaweza akataka atumie ukongo wako ili mradi aje mjini. Unalipi la kumwambia?
Kabisa. Ninachotaka kumtahadharisha, mimi huwa simdharau bondia yote anokuja kupambana na mimi. Nitampa heshima yake kama bondia, lakini nitamtahadharisha zaidi nitapompa kipigo pale, ndo nitapompa mimi tahadhari.
Ubongo wako anao yeye, na amedai ili upate ubongo wako ni lazima umpige ndio utaondoka na mali yako.
Hakuna bondia wa Tanzania kuweza kunipa mimi ubongo wangu wala kunikabidhi ubongo wangu. Ubongo wangu mimi uko Ulaya peke yake ndo ninapopewa ubongo wangu. Siku utapoona nimerudi na mkanda wa WBO au WBC, ndo hapo utaposema kweli hichi kichwa hakina ubongo na ubongo kimeupata. Naenda kupata ubongo wangu Ulaya, so bongo. Bongo hapa mimi nafanya interview tu blaza kama hivi.
Tumepima afya, tumepima uzito. Kama anavyosema mpinzani wako kuwa wewe sio Habibu ni Habiba. Kwanza hili umelipokeaje pale?
Hayo si unajua bwana mtangazaji, hayo maneno hata katika kanga yapo. Mimi nimelipokea vizuri, nimefurahi tu. Nimecheka, nimefurahi. Hayo maneno hata katika kanga yapo, siwezi kukasirika.
Na amedai ndoa yenu ilitakiwa ifungwe muda. Sema wewe ulikuwa unamkimbia kimbia. Kuna ukweli ndani ya hili?
Hakuna, yani mimi yule siwezi kumkimbia. Kweli mechi yetu ingetakiwa iwepo muda sana. Sema mimi niko na goma katika masuala ya kilo. Siwezi kupanda kilo. Sema sababu safari hii kanifata katika kilo zangu, ndio maana nimekubali kusaini mkataba. Siwezi kupanda kilo ije kusaini kilo 68, mimi huko sifiki. Ndio maana niko na kata kata. Kwa sasa hivi tumesaini kilo 66, nashukuru Mungu leo tumepima mimi nimepata 65, mwenzangu kapata 66. Kazi kazi.
Unaenda kucheza na mpinzani wako, watani wenu wa jadi ama wapinzani wenu kwa kule Manzese na Mabibo, na yeye anadai yeye ni mtoto wa Morogoro. Tunaenda na ushindi wa aina gani ili kuonyesha kuwa wewe ni bora kuliko yeye?
Yaani mimi siwezi kusema nitampiga KO raundi ngapi, sema KO la Mashauri lazima imuhusu, KO la Mashauri lazima imkute. Siwezi nitasema nitapiga KO raundi ngapi. Sema katika raundi 8 la Mashauri hawezi kumaliza hizo raundi 8.
Pima afya kwa wale ambao ni fati pekee ya akina dada, na unawaambia nini wakina dada wenzako ambao vile vile wangependa kuona burudani ya masumbwi?
Kwanza kabisa napenda kuambia boxing ni mchezo kama ilivyokuwa mchezo mingine. Pia napenda kuwakaribisha watu support kwa kuangalia au kufika kutazama fight.
Lakini amekuta wewe ni mrembo na hatokubali apigwe na mrembo, na amedai kwa yeye ni sura ya kazi kama inavyoonekana, na mashabiki wengi wameonekana kama wapo upande wake.
Yeye ni sura ya kazi sawa, lakini napenda kumhakikishia kwamba pamoja na kwamba anajiita yeye sura ya kazi, atapigwa na mimi mpaka poda. Nimesikia anasema kwamba mimi ni mpaka poda, vitu kama hivyo, sio saluni, sio nini. Kwa hiyo napenda kumhakikishia pamoja na hivyo vitu vyote ambavyo anavifanya, lakini atapigwa na mimi na atapigwa vibaya.
Vipi, tutaendeleza ile itikadi ya kuwapiga mabibi au tunakuja na staili mpya?
Tunaendelea kuwapiga mabibi kwa sababu mabibi bado wapo wengi, bado wengi bado hawajapigwa. Kwa hiyo watapigwa sana, mabibi wote watapigwa.
Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV, kama ulivyosikia hapo na ulivyoshuhudia tambo, bashasha, nderemo kwa mashabiki na mabondia wote ambao waliweza kupanda hapa kwenye hii stage na kupima afya na kutoa maili matatu kuelekea kwenye pambano la kesho hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Umemsikia Twaha Kiduku, umemsikia na mpinzani wake Kanji Bae, Riprit Singh kutokea kule India. Umemsikia nani hapa Habibu Pengo, umeweza kumsikia Ugo na umeweza kumsikia Karim Mandonga na wengine kibao ambao wote waliweza kupanda hapa na kuonyesha na kutoa tambo zao kuelekea siku ya kesho. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera yupo Victor Dennis. Usiache kushuhudia pambano kubwa hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Tunasema now never, hatuogopi, hatukimbii, yani hatuongei sana.